Kwa ufupi kuhusiana na makubaliano ambayo tutatia saini na wenzetu ni kwamba jitihada za makubaliano haya zimeanza siku nyingi kidogo, yani hasa katika kushirikiana na kazi tunazofanya, lakini maandalizi hasa ya kukamilisha tangu mwaka jana ndio tulianza kutizama kwamba tutengeneze utaratibu ambao unarasimisha katika hii shughuli tunazofanya sisi kama taasisi mbili. Kwa hiyo leo tumefikia tamati ya kusaini makubaliano haya ambayo yanatuongoza na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi Bodi ya Mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, litakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Kwa hivyo wale hao ndio wanaotusaidia zikitokea nyaraka za namna hiyo kuzitambua kabla sisi hatujazitumia. Na mnafahamu pia kwamba tangu mwaka jana, miaka miwili sasa, pia RITA wameshiriki nao katika maonyesho yanayoandaliwa na mamlaka ya vyuo vikuu na mamlaka ya elimu ya ufundi, kwa sababu eneo hilo pia wateja, wazazi, walezi na wanafunzi wanakuja. Kwa hivyo imetanua wigo wa wateja wetu kukutana na mamlaka kwa ajili ya kuwaelimisha katika maeneo ambayo kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo sasa kwenye makubaliano yameingizwa ili tunapokwenda mbele itusaidie. Raha kuwafahamisha kwamba wanasema, pana msemo maarufu hapa mjini, wanasema najua kama unajua, lakini nikikwambia unajua zaidi. Si unafahamu eh? Kwamba serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja, kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500. Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni. Pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha, 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 25 mwezi huu, ni mwezi wa 6 au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7, wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, Walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.hslb.go.tz. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho huwa tunawasisitiza sana wanafunzi watarajiwa, tunawasisitiza sana wasome, na ndio maana tukifungua zile siku chache za mwanzo ni za kusoma na
RITA tunahusika moja kwa moja katika kusajili matukio muhimu ya binadamu, ya usajili wa vizazi na vifo na mengine, pamoja na utunzaji wa kumbukumbu zake ambazo zinatokana na usajili huo. Na kama mwenzangu alivyokwisha kueleza, nyaraka mojawapo ambayo inatumika katika upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ni cheti cha kuzaliwa. Na hicho cheti kinathibitisha huyu mwanafunzi ni nani, wazazi wake ni nani, lakini pia amezungumzia swala la uraia kwamba kigezo kimojawapo cha uraia ni kuzaliwa. Kama wazazi wako wawili ambao ni raia wa Tanzania, ina maana moja kwa moja wewe ni Mtanzania. Na kama mzazi wako mmojawapo ni Mtanzania wa kuzaliwa, basi na wewe unaweza kupata uraia kupitia kwa wazazi wako. Wanafunzi waweze kupata mikopo. Wanafunzi hao wanapaswa kuleta maombi ya kuhakiki taarifa zao. Kwa kama nilivyosema kwamba taarifa zao ziko kwenye kumbukumbu za msajili mkuu ambayo ni RITA, ili kuhakikisha kama hicho cheti ni cheti halali na ni kimetolewa kwa mtu halali au mtu husika ambaye anaomba mkopo, ili rasilimali ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania ziweze kutumika kwa watu stahiki. Kwa hiyo ushirikiano wetu na Loan Board umeanza muda mrefu, na tulianza tukitumia makaratasi wakati huo hatujatengeneza mifumo, na walikuwa wanaleta rundo, wanafunzi wanapeleka maombi kule Loan Board, yanaletwa, tunapitia nyaraka ya kwanza mpaka ya mwisho, tunapeleka majibu Loan Board. Lakini kama mwenzangu alivyokwisha kusema, sasa hivi tunaendelea kufanya maboresho kuhakikisha hawa wanafunzi wanapata huduma hii kwa uharaka na kwa ufanisi zaidi, na kwa kutumia mifumo ya kitehama. RITA sasa hivi tuna mifumo ya kitehama, maombi yanaweza yakatumwa kwa mfumo wa kielektroniki na kuweza kuhakikiwa. Zile nyaraka zinatumwa kwenye mfumo, tunafanya uhakiki, mwanafunzi au muombaji anarudishiwa majibu kupitia akaunti ambayo ameifungua, lakini pia zile taarifa za uhakiki tunazitunza kwenye kanzi data yetu ambayo tunashare na Loan Board. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye yuko nje ya mfumo huo akapeleka maombi yake Loan Board, ina maana hayawezi kushughulikiwa. Tangu tarehe 31 tumeanza kuhakiki maombi ya wanafunzi na mpaka sasa tumepokea maombi 13,938 ambayo ni maombi ya kuhakiki vyeti vya kuzaliwa pamoja na vifo, na kati ya hivyo tayari tumeshashughulikia maombi 7,334 ya vizazi na maombi 499 ya vyeti vya vifo. Kwa hiyo hao waombaji wanaweza wakaendelea, kama dirisha litakuwa limefunguliwa, wataendelea kufanya process ya kuomba mikopo. Na tunaendelea kupokea maombi mengine. Nimeambiwa mpaka asubuhi ya leo tulikuwa na maombi kama 6,000.
Kwa hiyo mengine yalikuwa yanatumwa over the weekend na yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe wazazi na wanafunzi. Najua wanafunzi, unajua kuna kitu huwa kinanisikitishaga wakati mwingine. Wazazi saa nyingine wanachukua jukumu la wanafunzi ambao wanajua kutumia teknolojia, wanakaa nyumbani, wazazi ndo wanakaa wanahangaika kutuma maombi. Lakini utakuta wanafunzi wako bize kwenye simu. Sasa unashangaa yani wanashindwaje, kijana amesoma, anajua matumizi ya simu lakini hawezi kutuma maombi ya kuhakiki cheti.